Niombe sana walimu, tuyatumieni mashamba tulionayo kupanda miti. Leo tusingekuwa tunazungumza wanafunzi kukaa chini kama una mti wa umri wa miaka 15. Ni uchumi kwanza, lakini unakurahisishia wewe kuendesha shughuli zako pale shuleni. Leo tungeweza kusema tu miti 10 katuchonge madawati ili kusaidiana na mfuko tunaokwenda kuunda. Kwa hiyo mimi niombe jambo hili, walimu, shule zetu tuna mashamba ya kutosha, tuwekeni miti. Miti itasaidia sana katika swala la madawati, lakini pia katika swala lote, kwa mfano milango kuwezeka, miti itasaidia sana, na ninaamini ndani ya miaka 10, 15 tunaweza kuwa na miti ya. Wakati bodi ya wakulima ilikuwa kila kilo moja ya pamba, ndio maana zikajengwa shule za wakulima Kinango, Nyamilama, Bulima na sehemu zingine, ilitokana na mazao. Leo tukikubaliana tukaweka kwenye sheria zetu ndogo ndogo, angalau tu kila kilo moja ya pamba ambayo hata Meatu kule wanafanya, tukaweka shilingi 5. Kilo moja ya mchele tukaweka kilo shilingi 5, choroko shilingi 5, ndengu shilingi 5, tunaweza kukusanya hela nyingi sana. Lakini hata ile shilingi 2000, shilingi 4000 tunaoitoza kwenye mnada wa ng'ombe, tukasema ng'ombe ile shilingi 4000 tunaoitoza, shilingi 500 iende moja kwa moja kwenye mfuko, tutakusanya fedha nyingi sana. Kwa niombe haya yote tuyaweke. Kabla sijafika na mwisho
Moyoni mwetu.
ninawapongeza ambao mko tayari, jambo hili limeanza mioyoni mwenu, na jambo la maendeleo haliwezi kuwa la watu wengi. Ndio maana hata waeneza injili walikuwa ni wachache sana ukisoma historia, lakini injili ilifika kila mahali na leo inahubiriwa. Kwa hiyo na sisi tulioko hapa lazima tukubaliane kwamba sisi ndio chanzo cha kuhakikisha kwamba maendeleo ya Magu yanakuja. Kampuni zangu mimi, kampuni zangu, ukifungua account nitakuandikia cheki ya milioni 10. Changia watu.
Pigia tena vigelegele, makofi na vigelegele kwake. Tunakushukuru sana. Safi sana.
Kiongozi ni kuonyesha njia, sio kusema maneno. Mungu awabariki sana.